Mimi nachopenda kuambia bwana mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa bwana, kama una simu yako mkononi, chukua simu yako, ingia kwenye Play Store, andika Matukio Daima. Ukishaandika tu Matukio Daima pale kwenye Play Store yako, utaenda kuipata app yetu, download ile app yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari. Vile vile unaweza kaingia kwenye YouTube ukaandika Matukio Daima. Ukishaandika Matukio Daima utakutana pale na channel yetu. Unaweza ukajiunga moja kwa moja pale ukawa mtu wa kwanza kabisa tukipeleka habari nini unakuwa wa kwanza kuipata. Na leo kama nilivyokuambia bwana, niko Mlandege. Ngoja kwanza huyu anaanza kama nitengeneza huku mbele yangu kuna mwanangu anachoma choma nyama mishikaki nini. Kwa hiyo maisha yanakuwa yanaenda kama hivyo bwana. Oya brother, vipi bro?
Nakwaje?
Fiti, unaitwa nani mwanangu?
Bwana Lama.
Wala umetokea wapi?
Ipogoro mwana.
Eh?
Ipogoro.
Kwani sasa kwa nini umetoka Ipogoro kuja kufanya kazi huko?
Si unajua michakato kama hivi kusaka 500 200.
Kwa hiyo hapa kwa siku unalipwa shilingi ngapi?
Ni buku 5.
Ah, buku 5 kwa day. Na mishemishe zinaenda fresh, umepanga chumba nini?
Kama kawaida.
Na kodi unalipa poa kabisa.
Fresh.
Na una mtoto nini fresh.
Kama kawa.
Na unaonga kabisa.
Kama kawa.
Unaonga shilingi ngapi wewe mwanangu?
Kuonga inategemeana kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Wewe mwanamke gani ambaye anakuonga unamuonga sana hela? Yaani yule demu ambaye kikupiga tu mzinga uchomoi.
Mademu wapo wa kawaida wanaanza kuta 2000, 3000, vitu vya kawaida sana.
Kwa hiyo ina maana mzinga wako mkubwa ambao umewahi kupigwa mpaka kichwa kikauma shilingi ngapi?
Ilikuwa 100,000.
Kwa hiyo ulitoa. Bwana huyu jamaa huyu. Msikilizaji, mtazamaji wangu naangalia sasa hivi huyu jamaa bwana anafanya jambo ambalo kwa siku anakula 5, alafu kuna demu alishampiga mzinga wa 100,000. Vipi, ulimpa hiyo 100,000 ama ulichomoa?
Kama kawaida nilitoa.
Yaani hiyo 100,000 unaimeki kwa muda gani mpaka uipate?
Na 100,000 mzee ni parefu.
Na ulimpa, anaitwa nani huyo mwanamke?
Sema jina ndio limenitoka kidogo maana ni kitambo kidogo.
Yuko wapi?
Yeye saizi yuko Dar es Salaam.
Na wewe hii mishamisho umeanza lini mwanangu?
Ni muda mrefu 2012.
Ah, mpaka leo. Kwa hiyo una geto lako nini fresh kupitia michongo hii.
Kama kawaida.
Na maisha yanaenda poa kabisa.
Kama kawa.
Da mwanangu hii ndio my status bwana. Kwa hiyo mimi nakufuatia mtaani mtu mmoja, yule mtu mmoja anazalishia watu wengine na vitu kama hizo, afu mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo angalia kama hapa kijana anapambana hapa, kuna 1 2 3 4 mishikaki nini majambo mengi, afu kule mbele pembeni yangu kidogo kama na mwanangu budu unaweza ukachukua wale watu wanamenya viazi bwana. Kwa hiyo mimi nitamalizana na huyu jamaa, nitaenda kumaliza na ile kipindi kwa na kifungo kama ifuatavyo. Bwana asante sana bwana, mimi nafuata watu wanaomenya menya hapa viazi, nimalizana nao kwa staili hiyo hapo. Oya janja, shwari janja.
Fresh.
Anto nani mwanangu?
Boaz.
Kwanza umetokea wapi?
Mambala.
Ah, Mambale iko wapi?
Iringa.
Iringa sehemu gani?
Wilaya ya Kilolo.
Ah, okay. Bwana niko na jamaa wangu hapa ndio namalizana naye kama hivyo. Mwanangu unamenya kwa siku unalipwa shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Da, bosi wenu mwanangu anafanya kitu poa sana ujue. 5,000 na ulipo unaona kabisa na kutosha katika matumizi yako kama unatakiwa ongezea kidogo.
Inanitosha.
Wewe unalipa chumba kwa shilingi ngapi kwa mwezi?
150,000.
Ah! Mwanangu huyu jamaa chumba alichopanga kwa mwezi analipa 150. Yaani 150,000. Mwanangu hicho chumba umepangia wapi?
Mjini.
Mjini sehemu gani?
Kihesa.
Bwana hicho chumba kina nini na nini ndani?
TV.
Hiyo TV umeikuta humo humo. Wewe unaipenda sana TV. Wewe mwanangu ile issue ya Santares wewe ulikuwa unaielewaje elewaje?
Nilikuwa naelewa vizuri.
Unaipenda sana ile. Umekunywa mara ngapi ile mwanangu?
Mara 5.
Ah, mwanangu jamaa ameshakunywa ile Santares mara 5 bwana. Kwa hiyo ladha yake unaionaje ile?
Roho tamu sana.
Hata nikikuletea sasa unaweza ukanywa nini? Kweli? Da mwanangu jamaa ameshakunywa mara 5, hata sasa tukimletea naweza akaendelea kunywa mwanangu. Na issue nyingine, kitakasa mikono unakijua? Ukifahamu je ukitumia. Mpenzi wako yuko wapi?
Sina.
Wewe bado mdogo, mtoto mdogo si ndio? Una miaka mingapi mwanangu?
15.
15. Kwa nini sasa usomi mshikaji wangu?
Niliamua kupambana na maisha.
Na upambane na maisha. Kwa hiyo mwanangu, bwana mpenzi mtazamaji, bwana huyu jamaa kwa amepanga chumba ambacho kwa mwezi analipa 150,000. Wakati huo yeye kwa mwezi kwa siku analipa shilingi 5,000. Kwanza mimi napenda kumpongeza sana huyu bosi wao kwa sababu bosi wao bwana ukiangalia hapa na vijana zaidi ya 5 hivi ambao wamewaajiri. Kwa hiyo mimi naona kama anafanya kazi kubwa kutimiza bwana. Unajua serikali ya Magufuli bwana hichi ni kama kiwanda, kwa sababu walisema kama kuna watu wawili watatu wanafanya jambo, kwa hiyo ni kama kiwanda. Bila shaka wewe ndio mmiliki wa hii ofisi.
Ndiyo.
Kwanza sisi kama Matukio Daima napenda kukupatia sana hongera kwa sababu umefanya kitu kubwa. Umeajiri vijana wengi sana, kwa hiyo mimi nakupa hongera. Hii ofisi yani ulianza anzaje?
Nilianza hivyo kibishi, debe moja la viazi, mafuta lita 5,
Sasa hivi unatengeneza viazi kiasi gani
junia 2.
kwa siku unamaliza? Dai, sio hongera sana. Una wateja wengi sana dadangu.
Ndio, namshukuru Mungu.
Na wateja wako wengi wanatoka wapi?
Wanatoka Iringa sehemu zote.
Na hii biashara yako nataka nifahamu kitu kimoja kutoka na biashara yako. Yaani ina maana kwa mfano hivi umeshavipika viazi, hamna viazi vinavyolala mlafu mnakuja kuviuza tena kesho.
Hamna.
Na wewe unafunga saa ngapi hapo?
Saa 7.
Saa 7 usiku. Ina maana wateja wako wengi sana na bodaboda, si ndio?
Wateja wote aina zote. Hawa bodaboda, si wa magari wote.
Na unauza shilingi ngapi viazi?
Chips yai 2000, 2500.
Bwana mpenzi mtazamaji, bwana leo hii niko Mlandege hapa, niko kwa sister yangu moja hivi, kama unavyoona anafanya biashara yake na ameweza kuajiri vijana wengi sana. Dada, umeajiri vijana wangapi?
Vijana 4.
4. Na wewe mume wako yuko wapi dadangu?
Sina mme.
Kwa hiyo uko mwenyewe kama mwenyewe.
Nipo mwenyewe.
Bwana, hili jimbo bwana lina mgombea, kwa hiyo unaweza kutangaza nia, ila kumbuka ukutana na wajumbe bwana. Wajumbe sio watu wazuri, wanaweza kufanya kitu kibaya sana. Kwa hiyo dadangu, nataka nifahamu kitu kimoja. Watu wako wanaofanya nao kazi, unaona wanavyofanya kazi, wanavyokusaidia nini? Kwa hiyo yaani uwepo wako kwao wao yaani unauchukuliaje?
Mimi nachukua vizuri kwa sababu ni wa vijana wangu.
Kwa hiyo mnafanya kazi vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo na kwa siku unawalipa zaidi ya 20,000.
Ndio.
Nimeona kijana yule pale ameweza kupanga chumba cha 150,000.
Yawezekana.
Yeah.
Yawezekana.
Au anatudanganya.
Ni kweli.